Rais wa Marekani Donald Trump ameonya uwezekano wa kutokea mgogoro mkubwa baina ya Marekani na Korea Kaskazini, lakini akisema anataka ufumbuzi wa kidiplomasia. Trump amesifu juhudi za China katika kupunguza mvutano uliopo. Donald Trump anatimiza siku 100 tangu aingie madarakani. Polisi jijini London, Uingereza imemuua mwanamke mmoja kwa kumpiga risasi katika msako dhidi ya magaidi. Watu wengine wanne wamekamatwa katika msako huo. Polisi pia wanamshikilia mtu mmoja aliyekuwa amebeba visu katika mkoba karibu na eneo la bunge. Waandamanaji wamevamia bunge la Macedonia na kuanza kuwashambulia wabunge kwa ngumi na mateke. Kiongozi wa upinzani amejeruhiwa pamoja na wabunge wengine. Waandamanaji hao walikuwa wakipinga kura kumchagua spika mpya. Jimbo la Arkansas nchini Marekani limemnyonga mfungwa wa nne ndani ya wiki moja. Kenneth William ameuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu. Jimbo hilo halijatekeleza adhabu ya kifo kwa miaka 12, lakini linasema limeamua kuongeza kasi ya utekelezaji wake kwa sababu dawa inayotumika kuwaua inaisha matumizi yake mwishoni mwa mwezi huu. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili mjini Cairo, Misri kwa ziara ya siku 2 inayonuia kuimarisha mahusiano na viongozi wa dini ya Kiislamu. Atakutana na rais wa nchi Abdel Fattah al-Sisi na imamu mkuu Sheikh Ahmed Al-Taib. Usalama umeimarishwa katika mji wa Cairo.